Leo nataka nikwambie kwamba maisha yako ya hapa duniani kuna vitu, kuna elimu, kuna mambo lazima uyajue, na usipoyajua unashangaa baadaye kwenye process zako za mahusiano au za uchumba au za mapenzi, basi utakutana na vikwazo, utakutana na changamoto, na mwisho wa mwisho unashangaa una uwezo wa kupoteza kitu ambacho kingekuja kiwe cha thamani na ungeweza kukilinda na kisingeweza kuondoka. Sasa leo nataka uweze kunukuu haya mambo, uweze kuyajua, uweze kuyafanyia kazi ili maisha yako yasisumbuke kwa namna yoyote. Kitu cha kwanza lazima ujue kwamba kwa kila dhoruba jua itapita. Lazima uwe macho na uendelee kusonga mbele, kwamba inawezekana kwenye maisha yako unapitia dhoruba mbalimbali, dhoruba za kuachwa, kutendwa, kuumizwa, kusalitiwa. Hayo jua yanapita tu, yasije yakakuumiza na kukufanya ushindwe kusonga mbele. Lakini pia lazima ujue kwamba kuwa na huzuni ni tabia na kuwa na furaha pia ni tabia. Kwa wewe mwenyewe ni kuchagua uwe na huzuni au uwe na furaha. Ukiweza kuchagua uchaguzi sahihi kwenye maisha bila kujali hali ya maisha unayoyapitia, basi utaweza kuwa ni mwenye furaha na amani hapa duniani. Lakini kitu cha tatu, lazima ukumbuke kuwa kushindwa ni maandalizi ya ushindi. Kwa sababu gani? Unaposhindwa, jua unaelekea kuja kutimiza ndoto zako. Unavyojua kwamba kupitia huku kushindwa nimejifunza kitu, kupitia kuachwa basi nimejifunza kitu, kuweza namna ya kuhandle mpenzi wangu, kumsoma mpenzi wangu na kuelewa kwamba mahusiano lazima yaende hivi. Labda nimeelewa sana, nilikuwa nabembeleza sana, nilikuwa nateseka sana, nilikuwa najitoa sana kwenye mahusiano, nilikuwa mtu ambaye anaumia sana na yale mahusiano. Kwa hiyo kumbe unapopitia changamoto ukashindwa kwenye jambo moja, lisiwe ni kizuizi chako wewe cha kuzidi kushindwa kupiga hatua. Ningeomba haya mambo matatu uweze kuyafanyia kazi, uweze kuyaishi na uweze kuyatafakari kwa kina, ili maisha yako yasitangulizwe na huzuni. Maisha yako unaposhindwa, jua kwamba umetengeneza tiketi, umekata tiketi yako ya ushindi. Lakini jua kwamba kwa kila dhoruba inayopita kwenye maisha yako, wewe kuwa macho tu, endelea kusonga mbele, nayo hiyo itapita na utaishinda. Ni kweli umeumizwa, ni kweli umetengwa, ni kweli umesalitiwa, ni kweli mpenzi wako haeleweki, ni kweli hali yako ya maisha kwa ujumla hayaeleweki kwa sasa, lakini hayo yasiwe ni chanzo cha kukupotezea furaha. Bado una haki ya kuwa na furaha, bado una haki ya kuwa na amani, bado una haki ya kusonga mbele. Naitwa Kocha Johannes John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.